Kaburini kwenye ukirusha mwili hauwezi toka.
Mbuga za filamu Afrika wanakuletea filamu yenye tafsiri zaidi, Urithi wa Machozi, Urithi wa Machozi, Urithi wa Machozi, Urithi wa Machozi, filamu yenye tafsiri zaidi inayohusu hali halisi ya maisha ya sasa.
Lakini shemeji yangu, Mungu si ndiye hupeana watoto. Umetuzoea sana wewe. Ah, unatuboe nawe. So, chanzo hapa ni mimba eh?
Haya basi, kama ingekuwa siri mngeongelea kule chumbani.
Siri ya
Filamu yenye kusisimua, produced
Mungu anakupenda.
Si mambo ya wokovu wokovu kila wakati, dadangu.
by Best Touch Film,
Kuna watu waliweka mwisho kwenye maisha yako.
directed by Laurent Mbuga.
Unanisimamisha hivi uniambia stori za Mungu yani?
Filamu yenye vitisho zaidi.
Ndio sasa.
Wakuu, ni ukweli ningemtoa, lakini ni wa kwanza.
Filamu yenye vifo zaidi.
Acha. Lazima ulale na mzimu wangu.
Maombi ndiyo silaha kamili inayoweza kubadili, kupindua, kuzuia na kuvunja mambo au madhabahu mabaya yaliyojengwa wala kunenwa juu yako.
Ah, umefika miezi ngapi? Miezi 7. Peleka jamani.
Tazama filamu hii
Peleka mtoto kanisani.
Lakini pale chumbani mwako kuna nguvu za giza.
sasa, ipate popote pale kwenye duka za filamu Afrika. Urithi wa Machozi.
Usikuwa watoto kama wale wengine. Unaona? Watoto wanakufa huko, watoto wanakaa hivyo, tumbo wanafura. Wanakaka wale watu wamekula mboga hazijaiva. Ni mashida. Sasa mimi baba. Mimi ni babu yako, nataka nikupe dawa. Unaona? Hii dawa utakufa kama wale wengine. Unakuwa mwelevu. Unaona ukienda kwa masomo. Namba. Si ndio? Ni mzuri sana. Sasa haka dawa. Ukisha kunywa haka, Nzuri sana, si ndio? Unywe. Unaona? Ni kazuri. Kazuri. Unaona watu wanakaa miaka mingi.
Hapana mjomba, hii dawa ni chungu.
Hapana. Nitakuchapa. Unajua mimi nimekulea sana. Unajua nani amekufikisha hapo? Nimekulea, nimekupea matunda. Unaona vile umenyoka? Unaona nyewe nakutengeneza? Na nakununulia tu viatu vya kwenda kanisani. Mbona kunywa kidogo.
Hapana mjomba, chungu.
Si chungu. Hii ni kitu tamu, uone? Hii kitu tamu. Sisi tukunywa, tumekunywa, tumekunywa, tumekuwa wazee, tumekaa. Unaona marafiki wako wengine huko wanakufa kufa. Marafiki wako kufa kwa nini? Marafiki wako kufa kwa nini? Kukosa kusikia vile wanavyoambiwa. Unasikia? Hebu unywe kidogo, Kunywa kidogo, kunywa kidogo sasa. Unaona wewe uko mzuri. Utakuwa mwelevu sana. Fanya hivi. Basi. Utakuwa mtoto mwelevu, Unaona wale wengine huko kwa barabara wasikutishie sasa. Uko sawa, unaona? Wewe mtoto mzuri unanifurahisha sana. Nikitoka huko kaa huko center nitakujia na kitu mzuri, si ndio? Wanifurahisha, uende sasa ucheze. Mtoto nao. Cheza huko.
Karibu.
Natasha yuko?
Natasha, yeah, yupo.
Mwambie namuita.
Natasha? Natasha?
Mwambie njoo. Shida tupu.
Tuingie unywe chai.
Soma soma, njoo njoo.
Sasa nakusubiri sana mwanangu.
Naam mjomba. Mbona umekataa kuingia?
Hali singeweza. Unajua sasa matatizo nao mambo yamekuwa mengi sana. Sasa tatizo langu ni hivi. Kuna mambo ambayo imekuwa ikitokea.
Mambo yapi tena?
Unaona wakati mamako aliaga. Sasa kuna wakati mimi tumekuwa tukipitia hali ngumu sana. Lakini kuna ambao watu ambao ni mizimu fulani, hao ndio wamefanya sisi tukakua tukiishi vizuri. Unaona?
Lakini si wewe mjomba, nilikwambia mambo ya misimu sitaki.
Mwanangu, si unisikize kwanza, tujue kama tutatatua hizo shida.
Nilikwambia mambo sitaki mjomba jamani.
Unaona? Usiwe hivyo mwanangu. Usiwe hivyo. Kuwa mpole mwanangu, nikueleze mambo ambayo tunakuwa tukipitia.
Nieleze mjomba.
Au misimu wanataka ya kwamba tuwalipe deni lao. Unaona?
Deni lipi tena?
Na sasa ile tatizo nikikuja kueleza ni gani, usipolitenda tutaangamizwa kama familia. Unaona sasa?
Nakuheshimu sana mjomba, lakini unayoniambia nifanye siwezi.
Na mimi nawapenda kama wajukuu wangu.
Na tunakupenda pia na tunashukuru kwa hilo. Lakini mambo mengine la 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 la.
Mwanangu. Mwanangu, nikubali, familia itaisha. Familia itaisha.
La, sikubaliani nawe mjomba wangu.
Natasha, Natasha nisikize.
Hakuna la kusikiza hapo.
Nisikize. Unaona kutoka mamako age. Sina mambo ambayo tukiokuwa tumekipitia. Msimu amenisukumia.
Mimi nilikwambia hayo mambo siyataki kabisa kabisa. Na kama hilo ndo lilikuwa limekuleta hapa mjombangu, pole kama nimekukosea heshima, lakini sitaki na sitaki kuyasikia jamani.
Nisikize, nisikize. Nisikize mwanangu. Nisikize mwanangu.
La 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 la.
Nisikize. Njoo, njoo, njoo nikueleze.
La la mjombangu.
Njoo.
La.
Natasha. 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 Mimi familia itaisha. Familia itaisha.
Tasha jamani.
Karibu.
Asante mwenzangu, kwani wafualeta hadi leo?
Nimekuwa na kazi za nyumbani haziishi dadangu.
Hey, jamani, si nimepata na mama Katanga hapa nje.
Mama Katanga?
He, mwanamke.
Yupi huyo?
Si huyu mama aishi hapa kwa kona, huyu mama mnono ana watoto wengi madigiriri. Wala wamefuatana hivi, umjui mama cheupe?
Oh,
Sina kwambia amevimba, sijui ni kama alipitiwa na lori. Na ndio mwenye kusema huko bwanangu ni kama aligongwa na bwanake mbaya sana. Nakwambia huyo vitenye ameonwa.
Umejuaje kama ni bwanake huyo?
We shinda tu hapo ukisemanga tu bwana, kwani ngumi ya kupigwa na ya kuanguka haina zinakuanga different. Lakini we malkia auguzu.
Lakini nawe hivyo vitu unavitoa wapi?
Kama hujui mambo hapa nje jamani, wanawake wana mashida. Huyo sasa amepigwa. Aki nimemwona kwanza nikasimama nikasema, ha, huyu mama Katanga na kwa wezi wapi?
Pengine mwenzako kapigwa na wezi.
Nakwambia jamani, yuatembea matako naye huu. Ukimwona vile watembea waweza cheka mpaka hata sijui wewe. Lakini nilikuwa nimekuja kuomba tu chumvi.
Oh, aya, chumvi nakuletea rafiki yangu. Lakini wewe ni mzuri, at least unanileteanga habari najua nayoendelea kule nje. Haya, dakika moja naja. Mwenzako chumvi hapa. Nenda nayo tu yote juu najua utanisumbua.
Na mapapai yako mzuri jamani, lile paipai likiva unichunie.
Haya, utamtuma yule mdogo atakujia.
Jamani, umenitia chumvi kidogo naenda kuweka kwenye githeri.
Ah, jamani dada, chumvi sina, hiyo ndo iliyobaki.
Jamani.
Nenda tu tumia hiyo. Nenda na yote hata.
Uchoyo yote. Jamani, ni sawa tu, tutaonana.
Haya, ni sawa.
Haya, tutaonana basi.
Wasalimie watoto. Haya.
Haya.
Oh, karibu Shem. Karibu.
Unakaribisha nani?
Karibu.
Naona tu ni kung'ara. Huku hata sifai kupiga hodi.
Na
Huku ndiko brother yangu. Nakuja tu hivyo.
kwa brother. Karibu kiti basi.
Ah, sitaki kiti. Wewe unaweza niambukiza utasa wewe.
Jamani Shem wangu, ushakuwa hayo tena.
Ulikuwa dhani nimeleta nini?
Jamani.
Ulikuwa dhani nimeleta ngunia ya viazi? Ulisema huku utazaa nini?
Jamani Shemeji yangu.
Shemeji nini?
Si mtu ukaa kwanza wakazungumza jamani, ukianza kunikaribia hivi.
Wewe kwanza umekaa kwa brother yangu miaka ngapi? Na ni nini unaweza peana uko nayo? Eh? Unajua urembo wa mwanamke ni nini wewe? Eh? Hebu niangalie mimi hivi. Niko na watoto.
Lakini shemeji yangu, Mungu si ndiye hupeana watoto.
Mimi hata ni ushangaa. Ndugu yangu ni nini alioa? Hata beta angetafuta ng'ombe na angekuwa anakamua maziwa ama kuku ziko zikimtagia mayai. Sasa wewe ni nini?
Lakini mbona matusi hivyo shemeji yangu jamani?
Ama ushakuwa mwanaume mwingine?
Yo. Ai, jamani siwe hivyo. Watoto hata mimi sana ningetaka sana kuwa mama. Jamani sijakataa kuzaa. Ni ule wakati wa Mungu haujafika.
Ama ni yale mambo ya shuleni eh?
Mambo yapi hayo?
Unadhani hatuwajui ile ya kutoa mimba?
Ai dadangu. Ah, ai jamani, mbona kunifikiria hivyo? Ai, hata kama ni chuki jamani, ah.
Uko sure hujatoa mimba na ndio maana haya mambo yanakupata?
Jamani dadangu.
Ukazurura ukaona tu ni kwa brother yangu unaweza kaa. Unadhani kwa brother yangu ni kaburini kwenye ukirusha mwili hauwezi toka? Ah?
Jamani dadangu, mbona sasa kunitusi hivyo jamani?
Nashangaa miaka 6 huna mtoto. Unaongoja nini? Ah? Unaongoja nini?
Mtoto ni Mungu ndiye anapeana na pia sijakataa kuzaa. Wakati wa Mungu ukifika nitazaa nami.
Ama unataka tukuandikie mpaka date ya kuzaa na mwezi na mwaka? Hebu tupe date.
Wakati ukifika, wakati wa Mungu ukifika utafika tu.
Umetuzoea sana wewe. Nakwambia heshima yangu ama kuja kwako kukula. Kama una mtoto, hebu niangalie. Kama una mtoto utawahi nipata. Umenisikia? Hata una adabu ukinikaribisha huku. Umesikia ni chakula nilikuwa nimekosa? Nimeenda. Lakini ujue hiyo ni deni na huku sitakoma kukuja mpaka uzae.
Kuhusu haya masuala ya mtoto. Yaani imekuwa ni wimbo watu wanaimba usiku mchana, njiani, nyumbani, ninapopita, yani ni masuala ya mtoto. Yaani limekuwa kikwazo kwangu. Nitamwambia asirudi kuongelea masuala hapa. Kwa sababu sijui shetani ana mpango gani na familia yangu, sijui.
Haya majaribu mume wangu, lakini jamani, jaribu ongelesha familia yako. Sijakataa kuuza jamani, nani asiyetaka kuitwa mama? Inakera sana wakati anakuja hapa na kunitusi, yaani matusi mazito nakwambia. Inauma sana. Imeniuma sana mume wangu.
Ila mke wangu, ninachokuomba ni kwamba please, na wewe jaribu kuwa na urafiki na Mungu. Kwa sababu Mungu unapomfanya rafiki yako, maandiko yanasema Paulo na Sila walimtegemea Mungu walipokuwa gerezani, walipiga magoti wakaomba, Mungu aliwasikia na akaweza kufungua gereza. Kwa hiyo hili ni gereza ambalo tumekaa ndani mimi na wewe. Please, naomba tushirikiane ili tuweze kutoka katika hili gereza.
Ujue kwamba Mungu ndiye funguo, Mungu ndiye sababu ya wewe kuishi na kufanyikiwa. Kuna watu waliweka mwisho kwenye maisha yako. Walikutamkia ugonjwa wako huwezi pona, ni wa kukumaliza tu. Eh? Ila ningependa kwa siku ya leo nikupee moyo. Eh? Nikufariji ndugu mwenzangu, nikufariji. Ugonjwa wako, utasa wako, umaskini, ulemavu si kwa ajili ya kukumaliza, ila ni kwa sababu kupitia wewe jina la Mungu liinuliwe. Maandiko yanasema vizuri katika Isaya 54 mlango wa 17, katika yeye alaye kulitoka chakula.
I mean, katika matatizo yako, ukosefu wako, kilio chako, kupitia hapo basi utakapoomba na kuamini, Mungu ataendelea kupitia wewe. Yaani kila jambo likusumbualo muweke Mungu mbele, utafanyikiwa ndugu yangu. Sema amen. Habari gani?
Nzuri sana wewe.
Mungu anakupenda.
Yaani unanisimamisha hivi unaniambia stori za Mungu yani, eh?
Nimetaka kukuambia kwamba neno la Mungu ni muhimu.
Wewe tulia wewe. Wewe unaniambia nini wewe? Mimi naenda zangu huko unakuja unaniambia nini wewe? Usiniambie wewe.
Sawa, ni vizuri una haraka za kuelekea pahali, ila kunisikiza mara moja itakuletea mafanikio na
Hivi nakwambia sasa, eh? Wewe nenda kanisani, mimi sina story mimi. Msiniletee mimi na raha zangu tu huko, so usiniletee, usiniambie kitu wewe. Ah. Wewe nawe wewe unaniambia nini?
Vanessa, habari ya asubuhi.
Eh, nzuri.
Umemaliza kuosha vyombo?
Ndio.
Ah, nilikuwa naomba tafadhali unisaidie kuteka maji kisimani. Nimeoshea kakako nguo.
Mi nimefanya kazi zote kwenye hii nyumba na unataka mi niende maji, nikafagia, nikaosha vyombo na unataka bado nikuende maji wewe.
Nimeomba jamani.
Ah, vipi wewe? Hapana, mi mke wa kakangu ama ndio wewe?
Haya ametokea wapi tena?
Tena acha nikwambie, mi nikitoka shuleni nilidhani uko na mimba. Sasa hii nini? Ungekuwa uko na mimba ningekusaidia kila kitu. Sasa ona, ah, unatuboe nawe.
So, chanzo hapa ni mimba eh? We mtoto mdogo aelewa nini kuhusu mimba? Na kuuliza wewe.
Mtoto mdogo, mtoto ako wapi hapa? Umeniona nikinyonya?
Mtoto mdogo wewe Vanessa, unadhubutu kuniongelesha mimi hivyo? Ukiniangalia tunakaa tuna rika moja.
Angelikuwa yule si kakangu, basi kwa ile miaka umekaa hapa, pia mi ningekuwa na watoto 6.
Ehe, ina maana kwa kuwa unamtaka kakako eh?
Sijasema namtaka, ni vile tu ye ni kakangu.
Mchukue basi, nenda kamzalie mama, nenda kamzalie. Maji tu naweza yateka mwenyewe. Unaniona hivi kilema mie? Unaniona hivi nimeshinda kujitekea maji? Mwangalie mtoto wa juzi, hata adabu una wewe.
Unatuhuzunisha kweli.
Tasha jamani, we Tasha.
Be.
Tasha. Ay jamani, mbona wageuka hivi bila furaha na vile nimekuita jamani, nini kibaya?
Ah, shogangu, mambo ya nyumbani nakwambia.
Mume sio suruali bana, waweza weka chini kwanza kando ufanye mambo hayo yengine.
Ah, jamani, usiseme hivyo dadangu.
Nimekuambia we shinda hapo ukisema tu mashida nyumbani, mashida nyumbani kila wakati.
Lakini si unajua mume wangu hana tatizo lolote.
Ndoa ni siri ya mke. Siri ya mke na ndoa ni siri. Mke ni siri na ndoa ni siri ya mke. Haya basi, habari za dada?
Ah, mzuri sana.
Habari yako?
Njema.
Tutatekea wapi maji hapa? Haya basi, acha tusuze hii ndoo.
Shogangu nakwambia hata kama tunacheka, moyoni nina maumivu.
We nawe, si nilikwambia jamani?
Ah, lakini jamani shogangu nakwambia hayo maneno.
Au nisikizi? Nilikueleza vizuri dadangu, nikakueleza. Kwani umana wa rafiki ni nini?
Naelewa shogangu.
Ni kusaidiana, lakini nawe usikii ndi.
Lakini si unajua familia yangu, mume wangu Mkristo dadangu.
Nimekuambia familia kando, mwanamke siri.
Yule daktari yule aweza kukusaidia sana mambo shwa. Wache kushinda hapo ukiwa na mawazo kila wakati eh? Nilikuelezea uwe na hela na hela kidogo. Hii mambo ya wokovu wokovu kila wakati, dadangu.
Lakini una uhakika huyo daktari atanisaidia kweli?
Yule daktari sio kidogo.
Lakini mimi siamini hayo mambo shogangu.
Mganga yupi? Unasema mganga yupi? Yule mganga mmoja, yule amesaidia watu wengi. Yule mganga wa kule msitu wa Kwale. Yule mganga ni mzuri kweli, atawasaidia. Kwanza atakusaidia.
Swe, funga huu mdomo au nikutulia maji yenye umechota kwenye mtungi kwa mdomo wako. Washughulika nini na mambo yetu?
Haya basi, kama ingekuwa siri mngeongelea kule chumbani.
Siri ya kuhusu na nini? Mdomo kaya. Tunao maneno na msichana mdogo huyu eh?
Asante. Nini mbaya? Mbona unaona ni kwamba hali si ya kawaida?
Mimi sina neno, pengine muulize dadako kinachomsumbua ndo nini?
Kwani
Ha?
nini mbaya na shemeji yako?
Umuulize kaka.
Veneta.
No.
Si naongea na wewe.
Sina kwamba umuulize kaka. Mimi sijui, muulize yeye.
Veneta.
Nini kaka?
Unajua ninakujua vizuri. Na unajua ni shemeji yako. Sasa nachokitaka ni kwamba sitaki uvivu wako na sitaki ule ujinga ujinga wako. Please, muheshimu kama shemeji yako. So nataka nikwambie kwamba kama ni utundu umeanza, punguza. Inabaki miezi michache urudi shule. Okay? So please ishi naye vizuri. Sitaki urudi shule umeniacha kwenye matatizo au tumegombana.
Naja.
Niko ndani.
Naja sasa hivi.
Hey, nawe kuwa ni kama tumepotea, lakini unauoga jamani ya kurudi. Itabidi turudi tuangalie ile njia nyingine.
Hamjapotea wanangu, njia ni.
Asante, asante, asante.
Karibuni. Karibuni. Njoo mketi. Ketini. Keti. Keti hapa. Subirini hapo. Subirini hapo.
Lakini kwa taka kumwona mganga yuko wapi?
Subirini. Anakuja.
Nimepata habari. Nimepata habari eti kwamba nimepata wageni. Karibuni kwenye msitu wa Kore. Lunga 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 nga.
Nganga lunga.
Lunga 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 nga.
Nganga lunga.
Oh, lunga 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 nga.
Nganga lunga.
Lunga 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 nga.
Nganga lunga.
Oh, lunga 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 nga.
Nganga lunga.
Yes. Mimi ndio mwana wa lunga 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 nga. Ha, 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 ha. Nimejua shida zenu. Ya. Hapa ndio mmepata mahali patatatuliwa shida zenu zote.
Babu, tunataka usaidizi kutoka kwako.
Nishajua shida zenu. Lunga lunga mana lunga nga.
Nganga lunga.
Mshajua shida zenu, lakini najua mkono mtupu rambwi. Jina cha kuwaramba. Yeah. Acha niangalie kama ziko na mazi. Tasha.
Ndio babu.
Wewe ndio unaitwa Tasha kweli longo? Lunga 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 nga.
Nganga lunga.
Nimezijua tatizo lako. Hauna tatizo lolote. Tatizo lako ni familia, wazazi wenyu. Mama yako na mjomba. Yeah. Lakini usijali, yeah. Nitakuonesha kupitia runinga yangu. Unasikia wewe? Oh, ushafika, nitakuonyesha. Yes. Lunga mwana wa lunga nga. Sasa hapa ndo nitakuonesha sasa kwenye televisheni yangu. Ndio hiyo sasa, jitazamie sasa. Huyo ni mama yako akiwa anapanga vile walikuwa wanapanga na familia yenyu.
Wakuu, nimepata ujumbe wenu, nimekuja.
Kwenye pori sasa.
Utamtoa mwanao, lazima aridhishe mikungu akiwa bado mdogo, mizimu chukua.
Wakuu, ni ukweli ningemtoa, lakini ni wa kwanza.
Lazima utamleta.
Naomba niwatumikie mpaka wakati nitapofika.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Tafadhali wakuu, siwezi nikamtoa.
Ayo, ndio huyo sasa. Sasa huyu ni mama yako akifarikishwa na mjomba wako.
Mzuka, nini sahi?
Nimetumwa na wakuu wanataka roho yako.
Ah, wanataka kuniua. Sitoi mtoto wangu, wafanye venye wanataka.
Nyamaza! Hapa si pa kuliwaliwa ovyo ovyo. Hapa ni kutatuliwa shida zako zote. Unasikia? Ya. Sasa nitakutatulia tatizo lako zote. Nitakutatulia tatizo. Yes. Uzuri ni ufuate kadiri na sheria. Unasikia?
Nasikia.
Ufuate na usikie kwa makini, unasikia? Acha lazima ulale na mzimu wangu. Nifuateni, nifuateni.
Tasha na njia za panya, niko tayari kuuza hata nyanya, wala sitajaribu kujulikana, acha nipambane. Nishachoshwa na njia za panya, niko tayari kuuza hata nyanya, wala sitajaribu kujulikana, acha nipambane, ridhike wenyewe.
Za asubuhi Baneta.
Nzuri, safi tu.
Ah, naona usafi eh? Asa.
Tulidhalilika sana wanawake, hatuwezi lolote. Dhamira hiyo nataka nifute, wacha nidhalilike.
Ah, shemeji.
Ah, shemeji.
Habari ya masiku.
Njema, karibu. Karibu.
Nakuona umenenepa nenepa.
Ah, nakwambia kuchoka.
Ah, na kwa nini aki unajisumbua kufagia?
Ah, kuna tizi tu kidogo.
Ah, tizi ya mjamzito ni kutembea tembea, si kufagia. Neta, mbona umsaidii?
Sikuwa nimemuona Aki, sikuwa najua nafagia.
Unajua ni ujauzito wa kwanza eh?
Ah, ndoka.
Jamani shemeji.
Na hafai kufanya kazi mingi.
Ndio.
Kwanza kama sasa anafaa kukaa. Hebu
Karibu, karibu.
hivyo.
Ah, jamani shemeji karibu.
Ah, asante sana. Ndugu kwani yuko wapi?
Ah, ndugu yako naye sinamjua yuko, alikuwa ameenda maombi.
Oh, alienda kanisani?
Ya, walitoka, walikuwa na mkutano,
Oh.
Hakuna do.
alitoka asubuhi.
Oh. Mi safari imenilemea.
Hakuna boda.
Pole.
We hakuna
Jamani.
Lakini nimefurahi kukuona.
shida wewe mpe tu
Nafurahi tena pia shemeji.
Ujauzito sasa umefika miezi ngapi?
Miezi 7 hivi nakwambia imenipeleka jamani.
Ah.
Ah, cravings nazo.
Lakini mtoto wa kwanza.
Ah, jamani. Huku nala kuku.
Ah.
Kuku tu mtoto yotaka kuku.
Ah, maini nayo.
Ah, maini kidogo.
Lakini nakuanga hivyo kwa ujauzito wa kwanza. Sasa lazima ukusumbue sumbue. Mara ukuli mboga, mara hata nyanya ukuli.
Jamani.
Itafika pahali mpaka unakula za mchemsho.
Kwanza kitunguu. Ha!
Hutaki kuisikia.
Kabisa.
Lakini ukipata wa pili watatu.
Nikuandalie nini?
Mimi nataka tu mayai. Nataka.
Lakini mume wangu, hii hali ya ujauzito inachosha. Nakwambia si kama hali ya kawaida kabisa. Nimechoka, miguu ya uma. Nimechoka kabisa.
Unahisi utofauti sana. Lazima uhisi utofauti. Sasa mara nyingi mnapokuwa na ujauzito huwa mnalemewa. Huwa mnalemewa. Ila mimi ni furaha kwangu. Ni furaha kwangu na wewe mwenyewe unajua. Siwezi ningoja kuongea. Vita, maneno, lawama. Hadi nikahisi kwamba labda naomba ila mambo yangu hayafiki, labda yanafika sehemu alafu yanagoma. Ila utajaribu kunisaidia na kitu kimoja hii wiki. Kwa sababu mimi sipendi kuwa kama wale wenye ukoma waliponeshwa baadaye hawakurudi kutoa shukrani. Na sisi tumepona ukoma. Ni kama ni ukoma tumepona, mke wangu. Hii Jumapili utafute fungo la 10 twende tukatoe shukrani. Kwa sababu mtoto wetu hatujui atakuwa nani huko mbeleni. So shukrani zetu zitafanya Mungu atende mambo maajabu ambayo tulikuwa hatutarajii.
Lakini mume wangu, mazao ya mwaka huu yamekuwa machache mno.
Hata mwenyewe naona kuna utofauti.
Lakini tunaomba huu mwaka mwingine mambo yawe shwari.
Yameshakuwa mazuri. Unajua kuna utofauti wa mwaka jana na sasa. Hata nikikosa mazao ambayo ni mazuri kwa shamba, nilikuwa nina ombi likubwa sana mke wangu ambao limeusumbua moyo wangu, limeumiza kichwa changu, lilifanya nikose raha. So Mungu ameshanifungulia. Kwa hiyo miezi michache nina mtoto. Kwa sasa mazao ya nini tena? Mazao hii sawa itakuja tu, ila nina special.
Usithubutu kupeleka mtoto kanisani. Usijaribu kupeleka mtoto kanisani.
Nini basi?
Hamna, uchovu tu, nasikia mtoto anacheza sana. Hey! Hey! Ay! Ay! Hey! Ay!
Uko mzima kweli?
Nashukuru Mungu.
Unafika wapi?
Neema ya Mungu tu inazidi Jamani, habari za siku.
Inatosha jamani. Niko mzima tu mtumishi.
Mimi mwenyewe nilikuwa nimetoka kuhudumia hudumia.
Hata mimi nataka nifike hapa mkutanoni kidogo ndio nirudi.
Jamani, huduma zinafanya tuonani.
Amen. Huduma, huduma mtumishi.
Sawa sawa.
Mtumishi. Njoo kidogo, njoo kidogo. Inaonyeshwa na Roho wa Mungu mke wako ana ujauzito.
Ndio.
Lakini pale chumbani mwako kuna nguvu za giza ambavyo nikiangalia vile Roho Mtakatifu ananionyesha, huenda ikawa hiyo mimba si mimba. Na sisi kama wacha Mungu, watumishi wa Mungu, shetani anapendaga kutujaribu. Kwa hivyo inafaa ukaze sana kimaombi. Usiruhusu nguvu za giza zipate nafasi chumbani mwako. Unasikia mtumishi?
Ya samani. Naona kama ni nyumbani wananipigia.
Chukua tu, chukua tu.
Hello kaka.
Yes, hello.
Nyumbani, sikuje nyumbani kaka. Kaka anajifungua. Harakisha kaka.
Okay, just 1 minute nakuja sasa hivi.
Ah, sawa.
Mambo gani tena mtumishi?
Nyumbani kwangu mke wangu anajifungua. Kwa hiyo kama huna maeneo ambapo unaelekea, ningeomba tupelekane, ni hapa mbele kidogo.
Haina tatizo mtumishi, sisi ni wacha Mungu. Maswetani ameingia hapa, na tukiamini mtumishi, usibabaike. Hayana mamlaka wale wamchao Mungu. Baba, katika jina la Yesu, maroho zote za paka, in the name of Jesus, roho za majini, katika jina la Yesu, katika hamuna mamlaka, katika potea katika jina la Yesu, potea katika jina la Yesu. Hamuna mamlaka, in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Riba ba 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 ba. Mtumishi, haya ni majaribu tu, haya ni kama mazinga umbwe, maroho za mapaka. Mtumishi, Haya ni madogo tu. Ni kitu, hii ni mambo ya shetani tu. Unaamini? Uko na imani ndogo ndogo. Mungu ametupia uwezo wa kukanyaga nzige na nyoka. Hakuna maroho zilizoko na mamlaka juu ya sisi watumishi wa Mungu. Unakuwa na imani thabiti, si kubabaishwa na vitu dogo dogo.
Lakini mtumishi wa Mungu, mimi sijui ni kosa gani nimemtendea Mungu. Ninajaribu kulisha kondoo zake inavyohitajika. Ninajaribu, ninavyoweza. Mimi sijui hili jaribu limetokea sehemu gani. Sielewi jaribu limetokea sehemu gani.
Ni kwa vile una imani thabiti.
Lakini mke wangu, ulifanya nini?
Haikuwa kupenda kwangu. Nilienda kwa mganga.
What?
Nilienda kwa mganga. Haikuwa kupenda kwangu, nilitaka tu kuokoa ndoa yetu. Sitarudia tena.
Sikiliza mtumishi, mkeo amekuomba msamaha. Maandiko inatuambia kwamba sisi wacha Mungu wa mchao tuwe watu wa kusameheana mara 7 70 ili mioyo zetu zikang'ae kama theluji. Kwa hivyo msamehe mkeo, hata ikiwezekana ukamhagi, mkumbatie. Wewe ni mcha Mungu bwana, mkumbatie, mwie radi. Wewe ni mtumishi.